Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia tupo tayari uwekezaji kimataifa, asema misingi ipo tayari, ajivunia ongezeko la uwekezaji wa nje, eleza wawekezaji wanataka uaminifu, serikali zinazotekeleza ahadi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wabunge washauri vyanzo kugharamia mpango wa maendeleo, habari katika ukurasa wa tatu. ZEC ACT Wazalendo wazozana utekelezaji nyaraka za uchaguzi, habari katika ukurasa wa pili. Mchengerwa ahimiza bima ya afya kukabili saratani, habari katika ukurasa wa 4. Bilioni 984 zatengwa kuboresha barabara, habari katika ukurasa wa pili. LATRA yapewa maagizo usafiri wa wanafunzi, habari ni katika ukurasa wa tatu. Makonda kiwanda cha ARVs heshima kwa nchi, habari katika ukurasa wa tatu. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kero ya usafiri kwa wanafunzi, tunakoma wapi? Manyanyaso kwa wanafunzi yaota mizizi, serikali yatangaza msimamo, wamiliki wa daladala makondakta wafunguka, LATRA yabebeshwa zigo, dawa ya tatizo yatajwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia awaita wawekezaji kuja Tanzania, habari katika ukurasa wa tatu. Watanzania wanavyoishi Marekani kwa kujificha ficha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. ACT Wazalendo ZEC bandika bandua Zanzibar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Madai mapya ACT Wazalendo ni kesi bado. ACT yalalamika nyaraka za uchaguzi kuteketezwa, kwani bado kuna kesi za uchaguzi kwenye mahakama mbalimbali nchini. Sheria ipo kwa mujibu wa ZEC, utekelezaji huo upo kwa mujibu wa sheria na hakuna zuio. Nia ovu, ACT Wazalendo yaituhumu ZEC kwa nia ovu kuharibu ushahidi, huku ZEC ikitupia lawama ACT Wazalendo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele limeandika saratani 10 zinazotesa wakazi wa Dar, habari katika ukurasa wa 18, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.
Kila siku Fort Johanna Daycare and Nursery School inaanza na tabasamu, furaha na ujifunzaji unaohisi kama nyumbani. Tunafuata mfumo wa Montessori. Watoto hujifunza kwa kuchunguza, kugundua na kufanya mambo kwa vitendo, huku wakikua kwa uhuru. Walimu na walezi wetu wamefunzwa vizuri, wana uzoefu na upendo mkubwa kwa watoto, kuhakikisha kila mtoto anahisi kuthaminiwa na kujali. Fort Johanna Daycare and Nursery School ni mahali salama na penye ubunifu, ambapo watoto wanajifunza, wanacheza na kujijenga kwa kujiamini. Kwa wazazi wa Kigamboni na maeneo karibu ya Dar es Salaam, usikose nafasi. Usajili kwa mwaka wa masomo 2026 umefunguliwa sasa. Tunapokea watoto kuanzia umri wa mwaka mmoja hadi miaka 5. Fort Johanna Daycare and Nursery School, mahali ambapo kujifunza ni upendo. Tembelea au tupigie simu leo kwa namba za simu 0746369615.
Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Samia atangaza fursa kwa viongozi wa dunia. Ni alipozungumza katika uzinduzi wa jukwaa la uwekezaji duniani kwa upande wa Afrika zinahusu uwekezaji nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania kuimarisha udhibiti utakatishaji fedha haramu. Habari katika ukurasa wa 4. TAMISA yahamasisha vijana kuchangamkia fursa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Serikali yayapa kipaumbele mapambano dhidi ya saratani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Kikwete asisitiza uwekezaji taasisi za watumishi nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Miradi ya bilioni 97.6 ya kuhifadhi mazingira tekelezwa. Habari katika ukurasa wa 3. Marekani Iran zaelekea kwenye mazungumzo. Habari katika ukurasa wa 19. Mapambano dhidi ya magonjwa hayaishii hospitalini pekee. Habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe Mwanga Jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika kicheko usafiri kwa wanafunzi, serikali yaja na mabehewa na mabasi ya mwendo kasi mahsus kwa ajili ya kundi hilo tu. Mpango wapokewa kwa shangwe mitaani, madereva daladala wajitetea tuhuma dhidi yao. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limemnukuu dereva wa daladala ikisema unawakuta kituoni wapo wengi, lakini wanakataa kupanda gari heti alina muziki au wifi. Sisi pia tunafanya biashara. Ni kweli hatupendi kupakia wanafunzi wengi zaidi ya 10 kwa wakati mmoja, hasa nyakati ambazo abiria wengine pia ni wengi, lakini hatuwaachi kabisa. Gazeti limeandika jela miaka 20 kwa kumshika sehemu za siri mwanafunzi. Habari katika ukurasa wa 4. Kilichojificha Kinondoni kwa ngome ya mabusha. Habari ni katika ukurasa wa 2. Ripoti maalum. Imani potofu na mazingira yanayochochea janga kimya kimya, madaktari yanatibika yakigunduliwa mapema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Hii ni ripoti maalum. Samia azidi kuweka misingi kuvutia wawekezaji nchini. Habari ni katika ukurasa wa 5. Wapinga mpango wa ZEC kuchoma nyaraka za uchaguzi mkuu. Habari katika ukurasa wa 2. Ripoti maalum. Mikopo kausha damu inavyofuta mustakabali wa watoto nchini. Habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo leo katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia atoboa siri wawekezaji kumiminika, asema hawafuati fursa peke yake isipokuwa uaminifu, udhibiti wa sera na utekelezaji wa ahadi. Tanzania UAE zakubaliana kuendeleza uhusiano wa kiuchumi. Safari mpya Emirates zanukia Kilimanjaro Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 2. Fahamu saratani tishio, serikali yaweka mkakati. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. CCM yaweka rekodi miaka 49 utekelezaji wa miradi ya maendeleo, washika kasi kila kona nchini, wanasiasa wasifu. Habari katika ukurasa wa 2. Rungu zito makondakta wanaotesa wanafunzi. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali yatekeleza ahadi ya nunua matrekta 1000. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mongela ongoza maziko bosi wa NBS. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi lenye limeandika Dr. Mwinyi, mikakati madhubuti iwekwe kudhibiti kisukari. Habari ni katika ukurasa wa 2. Watuhumiwa 13 mbaroni kwa utapeli, unyang'anyi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Usawa wa kijinsia injini ya kusukuma maendeleo, waziri ana. Habari katika ukurasa wa 3. Clinton mkewe kutoa shahidi bungeni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Mwenyekiti ZEC aidhinisha kuteketezwa nyaraka za uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari picha ikimuonyesha makamu wa rais wa pili wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah akizungumza wakati alipokuwa akimwakilisha rais wa Zanzibar mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika ufunguzi wa mkutano wa kimataifa wa kushughulikia changamoto, vikwazo, upatikanaji na usambazaji wa dawa ya insulin kwa watu wanaoishi na ugonjwa wa kisukari. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika Mpanzu kuna nini? Adaiwa hana furaha Simba, Fadlu Davids atajwa kimtindo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. 10 mabao aliyohusika nayo katika ligi kuu bara msimu uliopita akifunga 4 na asisti 6. Nyuma ya pazia Mzize Morocco. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Februari 7 ni AS FAR Rabat dhidi ya Yanga Sports Club, ligi ya mabingwa barani Afrika. Maswali Mbeya City, habari katika ukurasa wa 13. Usajili wote Ulaya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10. Kwa heri Alistar mfalme wa taarab TOT, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. TPL kesho Ijumaa ni Pamba Jiji dhidi ya Coastal Union saa 8 mchana CCM Kirumba. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele.
Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo lenyewe limeandika Simba yahamishia nguvu ligi kuu bara, Fountain Gate na Mungo wagawana point, habari katika kurasa za ndani. Ngumi kupiganiwa umitashunta umiseta, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Christian Bella kuandaa tamasha la Asante Tanzania, habari katika ukurasa wa 21. Fursa wanaume yatanguliza mguu AFCON 2026, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani, lenye limeandika Mkwasa aipa Yanga dawa ya ushindi CAF. Viongozi wa Tamba wameenda Morocco na silaha zote muhimu ili kuhakikisha AS FAR Rabat analala. Habari katika ukurasa wa 23. Simba yakiri haikuwa na kikosi bora msimu huu. Habari katika ukurasa wa 23. Redknapp, Arsenal inaweza kutwaa mataji msimu huu. Habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania hapa Toka Zamani TV.